Na kama inavyoonekana Waethiopia wametangulia kwenda kuwapa fair play kwa hiyo Burundi ambao wamevalia jezi nyekundu juu mpaka chini zikiwa na michirizi mieupe, anaitwa Bora Ineza. Kiendelea kuchagua pande za kuanza sehemu zao za kukaa. Endela Chaka, kocha wa Ethiopia, na Burundi ndio ambao wanakwenda kuanzisha mchezo katikati ya uwanja. Haya, tayari game on. Mechi imekwisha anza, Burundi wakisukuma boli katikati ya uwanja huu wa Azam Complex Chamazi. Ni mimi Ayubu Hinjo, jeshi la mtu mmoja, nikuletea matangazo haya ya mchezo huu wa kwanza wa siku. Tumefika katika eneo ambalo anakwenda kupita saa Metasebia Gelau, kwenda kudhibitiwa mtu, anachanganyana wenyewe, lakini mlinda anakwenda kuondosha ule mpira. Ni faida kwa Ethiopia. Amevusha pembeni kwenda kuondoka nao Selamaniti Bakele anaweka pasi nzuri ndani katika eneo. Ethiopia jaribu kuweka ndani kule, wanapata bao la kwanza. Ilikuwa ni katika nafasi nzuri sana ambayo walikwenda kuishambulia na wametengeneza nafasi ya bao linalofungwa na Emush Dandamo. Wachezaji wote wa Burundi walisogea upande mmoja na kumwacha Emush akatuliza ule mpira kisha akaupeleka kwenye nyavu za juu za lango la Burundi. Hatimaye Ethiopia wanafunga bao la kwanza katika michuano hii. Ariera cheza ule mpira pale pale, lakini kwenda kupoteza kwa mtoa assist wa bao la kwanza Selamanit, anampelekea mikononi. Foul itaelekezwa lango la Ethiopia na anaonyeshwa kadi ya njano Meret Bekele. Kwa sasa tunasema ni mwamuzi tu ambaye anasubiriwa kukamilisha mchezo. Mwamuzi kutoka Uganda Habiba Naigaga ndiye ambaye anapuliza filimbi kuashiria dakika 45
Half time now.
za kwanza zinakamilika.
Ethiopia 1 goal, Burundi nil.
Jamaa ameingia kuchukua nafasi na filimbi ya mwamuzi tayari imekwisha sikika kiashiria mchezo kuanza.
Second half is beginning. Ethiopia 1 goal, Burundi nil. Kipindi cha pili kimeanza.
Rukia Bizimana, Rukia analazimisha kuingia eneo la hatari. Bizimana anavuta na kwenda chini, naambiwa ni mkwaju wa penalty, naambiwa ni mkwaju wa penalty. Kicheza foul Bethlehem Gema, mwamuzi amechomoa kadi ya njano na kumuonesha. Haya, Zohabonayo pale pale alipo kwenda kuweka tena mpira kwenye kamba, kiambiwa ni offside, kiambiwa ni offside kwa Neema Nzohabonayo. Burundi, Kolo Mchiza anatoka, lakini sehemu ya mashabiki ambao wanaendelea kujitokeza katika uwanja huu wa Azam Complex
Mesareti Uteso. Mabadiliko mawili kwa timu ya Ethiopia, ametoka jezi namba 3 Maeleti, lakini ameingia jezi namba 9 Dagmawiti Gose.
bado akiwa katika nafasi nzuri, mpira ambao anakwenda kucheza kwa kuandika bao la pili.
Lakini pia ametoka jezi namba 10 Timniti Samuel Basa, ameingia jezi namba 7 Mesereti Uteso.
Emush Dandamo leo ameamka nao hawa, yule yule aliyefunga bao la kwanza na ndiye ambaye anafunga bao la pili kwa upande wa Ethiopia. Emush Dandamo kwenda kuweka mpira katika eneo ambalo hakukuwa na mchezaji yoyote wa Burundi kwenye eneo, si mlinda mlango wala walinzi wake.
Second goal for Ethiopia, scored by the player jezi namba 8 Emushi Daniel Dandamo.
Baada ya kuifanya kazi ya kuzuia,
Now Ethiopia 2 goals 1 Burundi nil.
wanapata mlima mkubwa sasa Burundi kuhakikisha wanasawazisha mabao mawili ambayo yapo katika kamba zao.
Matokeo mpaka sasa, Ethiopia wana magoli mawili na Burundi wana 0.
Yule mpira wanapita pale pale. Mwisho mchezo wa kwanza walifungwa mabao 3-0. Ile control mpira ambao unapelekwa katika eneo, Dawasa anataka kupanda juu, anacheza foul, anaingia na anachomoa kadi ya njano, bado hajanyanyuliwa ule. Na filimbi ya Habiba Naigaga kutoka Uganda ndio ambayo inasikika ikiukamilisha mchezo. Umekuwa mzuri na bora kwa Ethiopia ambao wamefanikiwa kufunga mabao mawili
The final whistle, full time. Ethiopia 2, Burundi 0.
ukiwa ni ushindi wao wa kwanza katika mchezo huu baada ya kufungwa michezo miwili ya awali.
Mpira umemalizika. Ethiopia goli 2, Burundi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.